Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na washukuruni wote kwa miongozo ambayo mmeiomba. Nianze na hili ambalo tumemaliza nalo. Ningeomba Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge hili mtuachie meza kwa sasa. Ili Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe akirudi niweze kuengage naye, tuone tunakwendaje. Kama hatutaona njia basi tutalirudisha kwenu ili tuweze kuona bunge hili linasema nini kuhusu jambo hili. Hili ni moja ya mambo ambayo yanasikitisha sana sana. Wizara ya Fedha, waziri wetu wa kilimo alipoenda mara ya mwisho kwenye kamati ya bajeti, imebidi atoe machozi, amelia kama mtoto mdogo. Watu wanalaumiwa, mtu analaumiwa wala sio mkosaji. Wizara ya Fedha kuna mambo yanaendelea huko. Sasa sisi tunakuwa hatujui, kwa hiyo tunawaona kama nyinyi wabaya, kwa sababu hawa watu ni hela zao. Hivi kwa nini ukae na hela ya mtu awe anakuomba, anakupigia magoti, anakulambalamba na hela ni yake? Hapo tulipofika mbali sana. Sasa waheshimiwa mawaziri wao wanalia kweli kwenye kamati za bunge kweli? Alafu hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathimini. Mnawafanya kuwa very miserable. Hawawezi kusema kwa sababu ya uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo anagumia tu hapa, anapigwa na wabunge, anagumia tu, anapigwa. Sasa sisi wote tunadhani waziri mbaya. Hapa katikati tulikuwa tunapambana na waziri wa nishati, hela ya REA. Kumbe ni hawa walikuwa wameshika hela ya REA, ndio maana miradi ilikuwa imesimama. Na kadhalika. Kwa hiyo huenda kuna shida Wizara ya Fedha, kwa sababu sisi hatujui, tunawaoneni wabaya kwa sababu ni hela za wenyewe, wala si hela za hii bajeti ambayo tunaiongelea sisi. Haya ni makato ya wakulima wa korosho, ni hela zao. Kwa hiyo tuachieni Mheshimiwa Waziri Mkuu akirudi tu rub shoulders, alafu tutarudi kwenu. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha na naomba muanze kulifanyia kazi haraka, kwa sababu mambo ya kilimo yanaenda na msimu. Kama msimu wa kupuliza salfa umepita, ina maana mwaka huo zao zima limecrash. Naona. Kwa hiyo lazima na utoaji fedha uende kwa msimu. Huwezi kushika dokezo sijui limefanyaje, sijui likoje likoje, alafu inachukua mwezi. Haiwezekani. Haiwezekani.